Ndosha katika hatari, anapigwa na kwenda chini.
Wewe toa kadi.
Jasi nambari 7 amekuwa mhusika mkuu katika majeraha na kuweza kubanwa na wachezaji wa timu ya Mega, manake amekuwa tisho zaidi hasa anapopinga ushambulizi akitokea upande ule wa pembezoni kushoto.
Hauna kadi? Kila time, kila time.
Mchache wa kimo ndio, lakini mwingi wa maarifa. Jasi nambari 7 mchezaji huyo anakwenda kwa jina la Joash Lumbete, amekuwa mwiba, amewakosesha usingizi mabeki wa timu hii ya Mega, lakini bado
Sitaki hizo warning zako, mpe kadi.
bidii yake haijaweza kufua dafu. Anapata mchezo wa ikabu mahala pazuri hadi kama 37 hivi toka langoni kama sijakosea. Wanasimama nyuma ile ngoma wachezaji watatu. Namuona captain jezi nambari 5 vile vile kwa jezi nambari 7 anaondosha. Goalkeeper anapanga ukuta wa bin Adam ndio huenda wakazaa matunda, itakuwa namna gani? Sikiza ikabu, anamimina vizuri tena zaidi huko, anaondosha katika eneo la hatari. Kizaazaa huko anapiga kichwa, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Itakuwa ni mchezo wa mrusho kwa faida ya wenyeji hawa All Saints. Haraka upesi kwa moja 9 mgongoni kwenye gamba la kifua, anamimina ngoma lakini bado inakuwa nyingi inatoka nje. Goal kick kwa faida ya vijana hawa wa Mega. Hawana pressure, washapiga mabao mawili kipindi cha kwanza kumaliza shughuli. Haya, kwa mara nyingine pasi peremende inapigwa, anakata jezi nambari 2, 13 mgongoni sasa, anagusa ile ngoma, piga vizuri tena zaidi.
Kienda mbele.
9, nipe nikupe, ndo hali ya mchezo msikilizaji. Anamiliki 6 mgongoni, kapitan fanya masiala hapa kwa mara nyingine, anatisha hatari kwenye lango, anaingia vizuri tena zaidi huko, anakosa bin Adam hapa, bado kizaazaa, anapiga kuondosha katika eneo la hatari.
Acha mboche, kuwa serious bana.
Kazi ipo msikilizaji, ngoma inapata raha hapa.
Mboche bana.
Ngoma inapata raha hapa kila siku, tamu wa mechi ni mabao. Anapanga njama kwa mara nyingine msikilizaji, sikiza hatari huko kisha
Bana.
namna gani mchezo wa goal kick anaanza haraka upesi, 16 mgongoni, Josh Alela nzuri tena zaidi.
Utaanza kublame kila mtu.
Hawa ni vijana wa timu wa All Saints. Kazi ipo.
Wewe achilia ball bana.
Pressure inazidi kupanda hapa.
Unaenda space anajifanya fanya hivi kwa mguu yake.
Haya, anaanza haraka upesi kumtafuta 7 mgongoni, kisigino cha mjeni kinakubali, ndiyo pembezoni kushoto anamiliki sasa jezi nambari 11, 14 anamiliki huko nyuma, anafanya masiala, hatari kwenye lango msikilizaji huko, anaondosha katika eneo la hatari. Anacheza na shilingi karibu na shimo la choo hapa. Anacheza na shilingi karibu na shimo la choo. Anafanya nini hapa?
Wachache nini tunacheza ball gani leo leo? Nini ball leo?
Hakika mfungo wa chagui jela. Ni mchezo wa kona. Wanapoteza muda. Kazi ipo, kazi ipo. Anakuja ku mimi ile kona jezi nambari 18 mchezaji wa timu ya Mega Stars. Hana haraka. Ametangulia mabao mawili bila jawabu msikilizaji, ugenini. Ushindi mnono huo kufikia sasa. Endapo ataweza kusitili mechi hiyo dakika za mwisho, nafikiri watakuwa wanajivunia kuweza kuondoka na alama katika uwanja huu. Sikiza kona. Leta kule hatari kwenye lango na kwa nyingi inatoka nje. Goalkeeper hapana, center reference anasema ni mchezo wa goal kick. Haraka upesi, anamwachia 9 mgongoni. Sasa wanatafuta gala goli la kuvutia machozi kuwarejesha mchezoni msikilizaji. Ile pasi inakatwa kwa mara nyingine. Ulizo wanisikia wanifahamu baba.
John naingia tu nguvu, anaingia nguvu.
Jezi nambari 18 kwa mara nyingine. Haya, anamiliki vijana wa timu, kisigino kinakubali. Hawa ni vijana wa timu ya All Saints. Pasi katikati mwa kiwanja, Peremende Ice Pop. Vizuri tena zaidi, 7 mgongoni sasa. Anachikicha, anatanua vizuri tena zaidi kwa mwacha 6 mgongoni. Hatari kwenye lango, atawacha shuti huko namna gani Shanawa hapa. Nafikiri itakuwa inashuka kadi nyingine ama itakuwa namna gani? Tusubirie tu, nafikiri Pirato mchezo atakuwa na uamuzi wa mwisho katika mahala pazuri hapa, endapo atapata fundi mzuri basi endapo atapata fundi mzuri hapa msikilizaji. Kazi ipo. Endapo atapata fundi mzuri basi huenda wakapata bao angalau la kuwarejesha kiwanjani na mchezoni dakika hizi, wakipanga kufanya badiliko.
Tuone hali itakuwa namna gani. Wanapanga kufanya badiliko hapa. Anakuja kufanya kazi ya ziada kule. Ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, kona. Pana goal kick.
Mbona
Wanapanga kufanya badiliko hapa. Meneja wa timu hii ya All Saints kuhakikisha kwamba anazidi kujinoa kuona kwamba atakuwa anarejea katika mchezo huu dakika hizi. Kumbuka kutangulia basi sio kulewa. Kutangulia basi sio kulewa msikilizaji. Wanafanya badiliko hapa. Atakuwa anaingia jezi nambari 11. Anatoka mshambulizi hapa, nafikiri tu ni mbinu ya meneja kuweza kuimarisha ile safu ushambuliaji. Jezi nambari 11. Tuone hali itakuwa namna gani. Anaianza haraka upesi sasa. Piga hafifu mno. 19 mgongoni sasa, vizuri tena zaidi. Hawa ni vijana wa timu toka jezi nambari 9. Haya, vizuri tena zaidi, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Haya, ngoma inakuwa nyingi, wanakuja kurusha vijana wa timu Saints. Haraka upesi. Jezi nambari 5 amecheza visivyo.
Kadi.
Tuone hali itakuwa namna gani. Anaanza haraka upesi, 16 mgongoni, hatari kwenye lango msikilizaji kule. Namna gani yapiga hafifu mno na kosa bin Adam. Kazi ipo bila shaka. Ngoma inakuwa nyingi inatoka nje.
Bruno, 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 Bruno.
Kazi ipo.
Leno nje yako.
Wanapanga njama huko, goalkeeper amesimama vizuri. Hakika atafutaye achoki, akichoka basi keshapata. 10 mgongoni, anamiliki ngoma huko nyuma kabisa, vijana wa timu ya All Saints anaondosha katika eneo la hatari, anasema ili kupika uji kushinda kulala njaa. Wanakuja kurusha haraka upesi. Vijana wa timu ya Saints wanapanga njama kwa mara nyingine kuweza kuchoma kichaka hiki hatari kwenye lango huko, namna gani anazembea. Kuna mchezaji yuko chini na anacheza ile ngoma nje kuhakikisha kwamba labda refa atakuwa anaangazia kipi ambacho kinatukia katika dakika hizi. Jezi nambari 18 anapata nafasi ya kubadilisha daluga. Tuone hali itakuwa namna gani. Anaomba mabadiliko mchezaji wa timu ya Mega Stars. Yuko chini, atakuwa anapata huduma ya kwanza. Kisha tuone hali itakuwa namna gani. Kipindi cha pili kwa basi ndio wakati unajiunga nasi msikilizaji. Unatizama sini ya Iddi Show TV, sauti ya wani kwa sasa ni sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene. Inakupa taswira na raha hii kwenye masikio yako, macho unaangaza kwenye kiwambo chako. Kisha mambo ya kweli walala. Sisemi kitu. Haya. Watafanya badiliko au itakuwa namna gani hapa? Kipindi cha pili. Vijana wa timu ya All Saints ugenini wanaongoza mabao. Hapana. All Saints wanacheza nyumbani kumradhi 0. Wageni vijana wa timu ya Mega Stars mabao mawili. Ndio, Mega Stars mabao mawili, sijakosea. Mashindano ya FKF Regional Central Regional kumradhi. Ngazi ambayo kusema kweli wana kila sababu.